Wakati tunasikiliza story ile ya Mnyika nikawaambia watu kwamba tunataraji kuwa na mtu kutoka TAMISEMI na atakuwa na majibu ya vitu vingi sana ambavyo vimelalamikiwa na mwendelezo pia wa zoezi la uandikishaji kuelekea uchaguzi serikali za mitaa.
Mm. Mm.
Tayari tunaye Steven Mutambi ambaye ni mkurugenzi wa serikali za mitaa kutoka Wizara ya TAMISEMI ambaye yupo hapa kwa ajili ya clarification tu ya vitu kadhaa ambavyo vimekuwa vikiendelea, lakini pia kutupa maendeleo ya kinachoendelea huko kwenye vituo mbalimbali na maeneo mbalimbali kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ni Novemba 27.
Eh. Ni sarakasi?
Sarakasi
Sarakasi za uandikishaji. Kwa sisi tunaokaa kwenye kurasa za mitandao, we unaweza usiende kule.
kwenye kurasa za mitandao.
Utaibwa.
Sawa bwana, karibu sana Steven, na tuanzie hapa. Wakati waziri anazungumza mara ya mwisho ukiachana na jana, alitoa takwimu za kwamba ndani ya siku 4 asilimia 45 ya wenye sifa walikuwa tayari wamejiandikisha.
Mm.
Tukatamani tuanzie hapa hapa, mwendelezo upoje?
Eh.
Watu hamasa ipoje?
Hamasa tunayo?
Na mambo yakoje?
Ya Exaudi, tunashukuru sana na kwa kutupa nafasi ya kuja kuhabarisha umma katika kipindi chetu hiki kizuri.
Mm.
Kimsingi ni kweli ndani ya zile siku 4 waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alitoa mwelekeo na hali ya uandikishaji inavyoendelea. Kimsingi hali ya uandikishaji imeendelea kuwa nzuri, wananchi wameendelea kujitokeza katika maeneo mbalimbali wakijiandikisha na kutaka kutumia haki yao na kufanya wajibu wao wakati utakapofika wa uchaguzi. Kwa ujumla kwa nchi nzima watu wanaendelea kujiandikisha na wanaendelea kuhamasishwa katika maeneo mbalimbali kulingana na aina ya halmashauri ilipo na mazingira yake.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia wanaendelea pia na kuboresha huduma za uandikishaji kuendelea kuwa bora katika baadhi ya maeneo.
Mm.
Na mambo haya tu yanafanyika kwa wote, tukiwa na wadau wote, kama ambavyo tumetengeneza kanuni yetu ya uchaguzi, ambayo kanuni hii si ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Hii kanuni ni ya pamoja, tukiwa na vyama vya siasa, tukiwa na asasi za kiraia, tukiwa na mashirika ya dini na wadau wengine walioweza kushiriki.
Ndiyo.
Tulitengeneza wote kwa pamoja, ndio ambao tulikuwa hata katika zoezi hili la uandikishaji bado tunashirikiana na watu wote hao katika kuhamasisha, kuelimisha jamii na kuhakikisha kwamba tunawapatia wananchi wetu huduma nzuri kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa.
Mm. Serikali za mitaa. Niwaambie tu muda mfupi baadaye kidogo tutaungana na mwenzetu Florian.
Yeah.
Najua mna maswali na najua mmekuwa wakati mwingine hata mkiniuliza mimi, kumbe si mhusika, sina majibu ya maswali. Sasa leo tunaye mwenye majibu yake. Kwa hiyo unaweza kusogea pale ambako yuko Florian, yuko Chasimba, Tegeta.
Yeah, ndio.
Ehe.
Na ukauliza maswali.
Ukauliza maswali kama una maswali, na itakuwa vizuri. Natamani kudeal na watu ambao wana, unajua ile kuna mwingine anauliza kumbe yuko zake nyumbani, anauliza lini mwisho hajaita. Natamani kupata maswali halisi ya mtu kwamba mimi naitwa Exaudi Mtei, kwa kweli nilifika kwenye kituo akanipiga kibao, nifanyeje? Si unaelewa? Tunatamani kupata watu ambao wana maswali sio nilisikia nani kasema sasa itakuwa haya ya kusikia mimi ninayo hapa, nitakuulizia.
Watu wenyewe wenyewe.
Lakini kwenye ukurasa wetu wa YouTube pia EastAfricaRadio unaweza pia kuandika maswali yako.
Ukauliza swali lako.
Ehe. Mm.
Na tunamsaka hapa wakati tunaendelea na ndugu yetu Steven.
Mm.
Tunamsaka hapa Florian akiwa pale Chasimba, labda wakati huo maswali mengine ya kijiri.
Florian pale Chasimba. Mengine Nitamani kupata hapa kwenye msingi wa mwanzoni kabisa, takwimu zilitolewa mpaka mikoa inayoongoza na hali ya hamasa ikitajwa kuwa ni kubwa. Ni kweli mwamko mkubwa?
Ya mwamko ni mkubwa na katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu tumeona namna ambavyo vyombo vya habari vinaendelea kutoa taarifa, lakini na ushiriki wa wadau mbalimbali kama tunavyoona wanapita, wanaangalia na kutoa mawazo yao namna ya kuboresha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yote inaonyesha kwamba kuna mwamko na watu wanaelewa.
Kuna mwamko.
Changamoto iliyopo katika uandikishaji tu inaonekana Watanzania wamezoea kwenda dakika za mwisho sana.
Mm. Mm.
Pengine tunategemea siku mbili za mwisho, Jumamosi, Jumapili.
Mm. Yes.
Yawezekana kwa sababu ile utamaduni wa Tanzania kwenda dakika za mwisho, yawezekana wakawa wengi zaidi, lakini mpaka sasa kwa trendi tunaendelea kuandikisha iko vizuri.
Mm. Wengi zaidi. Mm.
Nafikiri tutakapokuwa tumemaliza zoezi vizuri,
Mm.
waziri mwenye dhamana atatoa taarifa rasmi kama alivyotuhabarisha, kuonyesha hali ilivyo katika kila maeneo
Taarifa. Maeneo.
Naam.
na walivyojiandikisha.
La.
Nitamani kabla hatujasikiza wananchi, najua wana malalamiko pia, najua wana maswali, sio malalamiko, sorry, ni maswali.
Yeah.
Malalamiko haya yametoka kinywani mwangu.
Haina shida.
Nimemsikiliza jana Mnyika anasema mwamko bado ni mdogo, hafifu. Pengine serikali haijafanya vya kutosha kufanya hamasa watu kujiandikisha, na akawa anahamasisha watu. Nimemsikiliza na nilikuwepo pale, nilikuwa miongoni mwa waandishi walioshiriki. Tusaidie, ni nani ana taarifa sahihi? Kuna uwezekano mimi kisa nikiwa kwa mfano ni wakala na uwezekano wa kupata taarifa kwenye kituo changu?
Kimsingi tunashukuru kwa maoni ya wadau wa uchaguzi, na tukumbuke kwamba zoezi hili halijawa la ghafla. Maandalizi tulianza mwaka mmoja uliopita.
Kabisa.
Kwa mchakato wake ulianza mapema na ulitoa fursa ya watu kujua, kuuliza. Kwa mfano hata wakati tunatengeneza kanuni za uchaguzi mpaka ziliwekwa kwenye website ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na wananchi wakataarifiwa, yote mwenye maoni regardless kwamba ni chama cha siasa au ni mtu mmoja binafsi, pia alitoa maoni kwenye kanuni.
Yeah.
Kwa waliisoma wakaielewa. Lakini pia kumekuwa na matangazo. Tarehe 15 Agosti waziri wa TAMISEMI alitangazia umma na kupitia vyombo vya habari, jamani, kwamba tuna uchaguzi na utaenda kwa tarehe hii kuna tukio hili, tarehe hii kuna tukio hili, tarehe hii kuna tukio hili. Utaona viongozi mbalimbali wa vyama wamekuwa wakitangaza. Hata Mheshimiwa Rais siku anaenda kujiandikisha ilibidi aende live na akazungumza na wananchi kuwatia moyo kwamba jamani, mtumie haki yenu.
Na azungumze na wananchi.
Kwa hiyo tumefanya matangazo ya kitaifa, lakini pia hata kwenye ngazi ya halmashauri wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali.
Kabisa.
Wamepita na vipaza sauti, wamepita na vipeperushi, wamepita na matangazo madogo katika spika zile ndogo ndogo, wengine wamekuwa hata na labda jogging fulani, wengine wamepita na boda boda. Yani wametumia mbinu nyingi katika kuifikia
Kuhamasisha.
Naam.
kuhamasisha na kuweza kuifikia jamii. Inawezekana labda katika baadhi ya maeneo ya mitaa ndani kwa ndani baadhi hajafikiwa sana pengine kulingana na mazingira yake, lakini kila halmashauri imeendelea kutazama ni wapi pana upungufu na kuhakikisha kwamba unafikisha zile taarifa.
Sawa sawa.
Mpaka tunatumia local radio na viongozi mbalimbali kwa kweli wamejitokeza, na pia hata vyama, kwa sababu tunapoandikisha tunaandikisha watu ambao wataenda kupiga kura.
Sure. Kupigia kura chako.
Kwa hiyo hata vyama vya siasa katika kanuni yetu haikubana mtu yoyote. Kwa hiyo hata wao wanaruhusiwa kwenda kuhamasisha wanachama wao, jamani njooni mjiandikishe.
Na kadhalika.
Kwa hiyo ni jukumu letu lote kwa pamoja. Kwa hiyo tunaposema kuwa wamehamasika, ni kila mtu ana jukumu la kumsaidia mwingine ambaye hajapata hizi taarifa aende akatumie hiyo haki yake.
Sawa sawa.
Yeah.
Sasa
Nilimuuliza nani ana taarifa?
Ya taarifa kimsingi, kama ulivyouliza, mawakala katika vituo vyetu wako huru kupata zile taarifa na kwa pamoja, na kwamba sio tu kupata taarifa. Mawakala this time around tulizoea kusema mawakala wanakwenda kwa wakati wa kupiga kura, lakini kwenye kanuni yetu tumeweka mawakala wamekuwepo mpaka kuanzia uandikishaji.
Kujiandikisha.
Wale mawakala ni kwanza ni kupata wanapata taarifa, wako huru kupata zile taarifa kwenye vituo vyao, kuona mwenendo wa uandikishaji, lakini pia wana kazi nyingine ya kuona mazingira wezeshi kwa wanaokuja kujiandikisha.
Yes.
Kwa mfano anakuja mtu mwenye ulemavu, anakuja mtu mzee, kwa pale wanajadili. Lakini vile vile hawa mawakala pamoja na msimamizi wa kituo na mwandikishaji kwa pamoja na vyama vya siasa wakiona kwamba eneo lile la kuandikisha si zuri, halina mazingira mazuri, kwa pamoja wanakubaliana na wanaweza wakahamisha vituo. Kwa mfano jana nilikuwa maeneo ya kata ya Kipawa kule jiji la Dar es Salaam. Kuna mahali kwa sababu ya standard gauge kupita kumekuwa na mazuio ya barabara na mitaa na wananchi wengine kwa upande mwingine. Kwa hiyo siku ya kwanza waliandikisha, lakini baada ya kufanya majadiliano na vyama vya siasa na mawakala walihamisha vituo 7 kwenda maeneo ambayo pengine yatafikika na wananchi kuliko maeneo ambayo walikuwa wameyapanga mwanzoni. Kwa hiyo mawakala wamekuwa pale kama watu ambao ni wa msaada sana, kwanza kwa vyama vyao, lakini pia kwa wale wanaokwenda kujiandikisha na huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika yale maeneo. Kwa hiyo wako huru.
Sawa sawa.
Na wengi wanapata hizo taarifa. Nilipokuwa nikipita binafsi, naambia hey, una jana mmeandikisha watu wangapi kwa wastani? Anakuambia kwa kweli kwa wastani tumeshaandikisha labda watu 80, vitabu vimemalizika vingapi? Na kwamba tumeshamaliza vitabu labda vitatu vinne. Na wanaosema una changamoto yote ambayo umeiona hapa, anakuambia mimi sina changamoto, takwimu ninazipata. Kwa hiyo wanazihakiki katika maeneo mengi na
Okay.
Sawa sawa.
wanafanya sehemu yao. Na tunashukuru sana kwa ushirikiano wao.
Sasa Mr. Mota, tunachojua TAMISEMI vivyo mlikaribisha changamoto mbalimbali kama zipo. Kama zipo.
Zipo.
Of course sijajua mmeshapata zipi, lakini hapa pia amelazimika kunipigia mwenyekiti wa chama kinaitwa CCK, yuko hewani muda huu, anaitwa Itutu, na jana kuna video alinitumia ambayo inamhusisha yeye binafsi.
Sasa labda kama na swali lolote kwako kwa muda mchache kabla tujaungana na Florian. Mr. Itutu, za asubuhi bana, najua unatusikia muda huu.
Salama, mimi naitwa Shabani Itutu, ni mwenyekiti wa chama cha ABC.
Mm.
ADC, yeah, of course. Naam, sasa hapa tupo bwana na kiongozi Mr. Steven Mutombi ambaye anatokea TAMISEMI.
Ndio.
Machache kutoka kwako kwa kifupi.
Kwanza machache kutoka kwangu. Walianzisha zoezi hili la uandikishaji kabla ya uhamasishaji, na miaka yote katika zoezi hili watu waliokuwa wakihamasisha ni vyama vya siasa, lakini kipindi hiki TAMISEMI wamevikimbia vyama vya siasa na kujidai kwamba wao wanaweza wakafanya hamasa na wamefeli. Na kwa kufeli huku, mimi juzi nilikuwa Misungwi, kutwa nzima nimekaa kwenye kituo kimoja kinaitwa Igaka, wameandikisha watu 8 tu kutwa nzima.
Mm. Mm.
Sasa hii Igaka kule Misungwi,
Igaka.
Mm.
nimekaa kutwa nzima pale, wameandikisha watu 9 au 8 ambao nilikuwa nashuhudia kwa macho yangu. Sasa hii inapelekea kwamba wananchi kwanza wamekata tamaa, na tamaa hiyo wameikata baada ya kuwa wanaona kila wanapoingia kwenye uchaguzi kura zao zinaibiwa na sarakasi za uchaguzi zinakuwa nyingi. Kwa mfano, mimi juzi nimekwenda kujiandikisha kwenye kituo changu cha hapa mtaani kwangu panaitwa Kabambo, kata ya Kiseke Ilemela. Nimefika kwenye kituo cha kujiandikisha, nimeondoka na watu 500 ambao nimewahamasisha mimi, tumekwenda pale kujiandikisha. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya mimi kujiandikisha na hamasa ilionekana siku ile ya watu wengi kwenda kujiandikisha, kesho yake siku hiyo tulilala na wapiga kura 688. Kesho yake asubuhi, ambao ni jana, wakala wetu anakwenda kwenye kituo cha kujiandikishia ambacho ndio kitakuwa kituo cha kupigia kura, amekuta wale tuliolala nao, orodha ya wapiga kura waliokuwa wameandikishwa juzi ni 688.
Mm.
Kabla ya zoezi la kwanza kuandikishwa, amekuta wameongezwa watu karibia 200 kutoka 688 mpaka 860 jana.
Mhm.
Na nimekutumia video umeiona.
Mm.
Tumekwenda mpaka kwa kata ambaye ni msimamizi wa kata wa uchaguzi. Tumefika pale na yeye kweli amekiri kusikia tatizo hilo, na tukakubaliana kwamba yeye anasema kikanuni hawezi kuwaondoa wale watu. Kinachoweza kufanyika ni kwamba tuandike barua ya malalamiko, na siku atakapoweka daftari hewani pale nje sehemu ya kupigia kura tuandike pingamizi. Mimi nikamuuliza swali, tayari hawa watu hawajaandikishwa, ni watu hewa, lakini mmewaingiza kwenye daftari watu takriban 200. Unawezaje kutuambia tusubiri mpaka siku ya kuweka wewe daftari nje ili watu waweke pingamizi?
Mm.
Na tatizo umeliona dhahiri kwamba kabla tujaanza kuandikisha tayari mmeongeza watu 200 kwenye
Ndio.
Mm.
daftari la kupiga kura. Malalamiko yetu haya wanapaswa kuyapokea. Sasa sisi tunakwenda kwenye uchaguzi ambao tayari tumeshapoteza imani na TAMISEMI.
Sawa.
Tunaendaje kwenye uchaguzi wakati wenzetu tayari
Mm.
Naam.
wanaongeza wapiga kura? Malalamiko haya yako mpaka kule Mlimba, malalamiko haya yako maeneo mbalimbali ya nchi mnayasikia.
Mm.
Asante.
Tunaendaje kwenye uchaguzi ambao tayari wenzetu wameshajiandaa kuiba?
Mm. Ameshaenda. Kama ana swali lingine?
Itutu nakushukuru, amenukuu hapa. Nikushukuru kwa sasa hivi unaweza kuendelea kusikiza radio hapo kumpata ndugu yetu Steven akakufafanulia.
Ndio.
Asante sana eh?
Asante, nakushukuru sana.
Sawa. Sasa wakati huo huo Florian naye yuko, bahati nzuri una nukuu.
Mm.
Mwanahabari wetu Florian akiwa pale kituo cha kujiandikisha cha Simba pale, akiwa yuko na watu na yeye tunakwenda kupata wakati huo huo kama unao ya kujibu, lakini Florian hapa nadhani atakuwa tayari anytime.
Mm. Mm. Nadhani tujibu hili afu tutakuja kwa Florian.
Labda Florian, naona Florian za asubuhi
Salama, habari ya asubuhi.
njema. Cha Simba hapo, si ndio?
Hapa cha Simba kwenye ofisi ya serikali ya mtaa Wazo Kutegeta.
Kuna mawili matatu hapo.
E bana, zoezi linakaribia kuanza kwa sababu ndio muda huu saa 2 na ndio wanaanza, lakini kwa tangu lifunguliwe zoezi limekuwa likiendelea kila siku na ni siku za mwishoni mwishoni. Sasa nimebahatika hapa kufika na kukutana na baadhi ya waliopata nafasi ya kuandikishwa, lakini baadhi pia ya viongozi wa vyama tofauti tofauti kuweza kufahamu wao wanalitazamaje zoezi linavyoendelea, na kama ulivyoniambia awali kwamba kuna mgeni wetu hapo studio, baadhi wamesema
Ndio.
Mm.
watakuwa na maswali kadhaa ya kumuuliza, wanataka wafahamu kwa undani. Naomba nianze na mzee wangu hapa, ujitambulishe alafu niambie umefika hapa kwa ajili ya kitu gani sasa asubuhi.
Mimi naitwa Wilfred William Kaberege, ni mwenyekiti wa baraza la wazee Chadema kata. Nimefika hapa kwa ajili ya kuangalia zoezi la uandikishaji Na nimegundua kwamba kuna dosari ambazo zipo katika mtaa huu wa Wazo au kata ya Wazo, hasa mtaa wa Wazo. Hapa kuna mazoezi mawili yanaenda kwa pamoja. Kuna zoezi la kuandikisha vyeti vya kuzaliwa, nayo imeanza tarehe 10 na inaendelea mpaka sasa hivi, na zoezi la kuandikisha wapiga kura. Sasa hivi vitu vinagonganisha watu, na asilimia kubwa ya watu wanaokuja hapa ni wa kujiandikisha vyeti vya kuzaliwa, na wanatoka mitaa mbalimbali, wanatoka Bunju, wanatoka Madale, wanatoka Sarasara. Sasa inakuwa shida, watu hawajui kama hapa kuna kituo cha kujiandikisha. Maelfu ya watu wamekuja kwa ajili ya vyeti vya kuzaliwa. Sasa kinachotushangaza, kwa nini hili zoezi liende pamoja, vyeti vya kuzaliwa na kujiandikisha kupiga kura?
Wewe unadhani inaleta dosari gani hiyo?
Dosari ni kubwa, kwa sababu wengi tuna mahakika kwamba wanaokuja kujiandikisha hapa wengi sio wazaliwa wa mtaa wa Wazo. Wanachukuliwa tu watu wa Bunju, wapi wanajiandikisha hapa.
Sawa. Studio tunaye mkurugenzi wa serikali za mitaa kutoka TAMISEMI. Una maswali yapi ya kumuuliza sasa kutokana na hizi dosari ambazo umeziona?
Nina maswali ya kumuuliza, kwa nini wamepanga mazoezi mawili kwa wakati mmoja mtaa mmoja? Na hili zoezi limepangwa na mwenyekiti na mbunge. Kwa nini lipangwe wakati wa kujiandikisha kupiga kura kitaifa na liletwe zoezi la kuandikisha wapiga kura kwenye vyeti vya kuzaliwa kwenye mtaa?
Labda linaweza ikajibiwa hapa hapa.
Naam, Samson, nakusikia Samson.
Nadhani kama ana mtu mwingine tuyachukue yote kwa pamoja ili atakapokuwa anayajibu ayajibu.
Okay. Kama kuna mtu mwingine pia ana swali, naona ananukuu hapa mkurugenzi.
Sawa, nashukuru sana. Yupo kijana mwingine hapa ambaye pia amesema amepata nafasi ya kujiandikisha. Karibu jitambulishe, na kama una maswali pia uweze kuuliza.
Kwa jina naitwa William Petro Mnyandwa. Mimi nimekuja kujiandikisha kupiga kura na nishajiandikisha, lakini pia kwa leo nimekuja kuchukua cheti cha kuzaliwa.
Mhm.
Lakini kama alivyosema mzee wangu ni kwamba ni kweli kazi zinafanyika kwa wakati mmoja vyote. Mimi nilikuwa ninachoona dosari ni kwamba kuna pungufu fulani kwamba watu ukija hapa kwa haraka haraka unaweza kufikiria kwamba ni kuchukua cheti tu peke yake.
Mm.
Wangefanya kwamba mtu anayekuja kuchukua cheti watoe tangazo ambalo kwamba kuna sehemu ya kujiandikisha daftari la kupiga kura, lakini kwa haraka haraka ukija hapa unaweza ukaona tu kwamba watu wanachukua vyeti. Hakuna, baadhi wengi hawajui kwamba kuna daftari la kuandikisha kupiga kura.
Mm.
Una swali jingine pengine tofauti na hilo ambalo ungependa kuuliza?
Mimi sina swali ila kwa maoni tu kwamba anaona kama ikiwezekana waongeze siku ili kwa sababu zoezi hili nimesikia kwamba linaisha leo la kujiandikisha vyeti vya kuzaliwa. Kwa maana hiyo sasa bado fursa ndogo, umeona.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba kama ikiwezekana waongeze siku.
Ni zoezi lipi sasa mwisho leo?
Asante sana. Kisa Daniel, nadhani mmempata huyo, lakini kuna mwanamama mwingine hapa ambaye pia tayari amefanikiwa kukamilisha zoezi hilo la kujiandikisha.
Eh, ndio. Okay.
Naomba tukufahamu kwa majina, utuambie ni swali gani ambalo ungependa kuuliza na ufanisi wa zoezi hili linaendaje kwa sasa. Karibu. Jitambulishe.
Naitwa Mwamini Madina Kinasa, ni mkazi wa Wazo.
Mhm.
Karibu sana.
Mi naomba kuuliza kitu kimoja. Mbona kule mwenyewe alipoambia tukija kuandikisha vyeti vya kuzaliwa kule kataja hela nyingine, tunakuja huku tunatajiwa hela nyingine, kwa nini?
Kwani nyinyi hapa mko kwa ajili ya zoezi la kujiandikisha kwa ajili ya kujiandikisha kwa ajili ya vitu gani?
Mm.
Si kwa ajili ya vyeti hapa au kwa ajili ya zoezi la kupiga kura au mazoezi mangapi yanaendelea?
Hapa mazoezi mengi yanaendelea, kujiandikisha kupiga kura, kujiandikisha vyeti vya kuzaliwa, haya na namba ya NIDA wanasema.
Ah. Haya.
Kwenu imekuwa ni changamoto hiyo.
Ndiyo changamoto, kwa sababu kule unatajiwa vingine, ukija huku unatajiwa vingine. Hiyo ni changamoto.
Mm.
Haya, unaambiwa mtoto chini ya kuanzia miaka 10 kushuka chini 9,000.
Haya. Haya, tunashukuru.
Haya, kule tumeambiwa kuanzia miaka 17 kushuka chini 9,000. Kwa hiyo vitu viwili tofauti.
Mm. Haya.
Sawa. Kisa Daniel, natamani nimalize na mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu kama atakuwa karibu hapa.
Okay. Mm.
Okay.
Namuona hapa mwenyekiti, habari ya kazi?
Nzuri, habari za kwako?
Ni njema. Tungetamani kufahamu kwa jina, lakini pia tufahamu zoezi linavyoendelea hadi sasa, lipoje na malalamiko haya ambayo yako ya umesha yaona na yakoje kwa sasa?
Malalamiko gani?
Wanasema hapa yanaendelea mazoezi mbalimbali ambayo pengine yanaleta changamoto kwenye namna ambavyo uendeshaji wa zoezi moja la kuandikisha kwa ajili ya zoezi la kupiga kura. Labda tuambie kwa majina kwanza.
Jina naitwa Medad Richard Mashauri, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa huu wa Wazo. Hakuna changamoto yoyote kwa sababu kila idara inajitegemea. Kama unavyoona wewe mwandishi hapa, kuna mwingiliano. Wewe mwenyewe hapo ulipo unaingia mitamboni, Kama sio uongo wa huyo mzee wa Chadema huyo. Hapa hakuna mwingilio wa namna yoyote ile. Kama kungelikuwa wewe umefika hapa ukaona kuna transaction yoyote, mwingiliano unaouona hapa, lile hema lile la uandikishaji wa wakazi unavyoliona liko pale, liko wazi na watu wanaendelea na shughuli yao ya kujiandikisha kama kawaida. Hakuna anayewabuguzi. Hawa wenye vyeti vya kuzaliwa unavyoyaona haya mahema yako manne hayana mahusiano kabisa. Kwa hiyo hakuna shida kabisa yoyote kwenye juu ya jambo hili la uandikishaji wa uchaguzi wa serikali ya mtaa. Uko shwari na mtaa uko shwari na hakuna tatizo lolote zaidi ya watu kama hao Mashagambenga.
Sawa sawa. Kisa Dale, Samson Charles, nadhani mmepata kwa uchache yale ambayo yanaendelea hapa. Pengine kama mtakuwa mna swali naweza mkauliza kwa ajili ya kupata kuhitimisha hapa.
Tunashukuru tu.
Sisi bana tunakushukuru sana. Labda
Kama utakuwepo tutapata.
kama utakuwepo, sisi bado tuko hewani hapa, labda mpaka 2:15 utaendelea kukaa hapo.
Tumechanganyikiwa.
Tupate tu majibu hapa kutoka bwana kwa kiongozi, kwa wale ambao wanamsikiliza kutoka kwenye radio. Mkurugenzi bana, ndio hivyo.
Yeah.
Asante Florian.
Florian, asante kwa sasa. Labda unaweza kuendelea kutufuatilia na wafuatilie majibu.
Sasa
Tunashukuru sana na mimi naendelea kuwepo hapo. Kama mtajiunga na mimi tena nitakuunga nao tena hapa.
Sawa. Sawa.
haya, sasa ni saa 1:57 na dakika 3 kuelekea kwenye news update eh. Maswali yako mengi, tulitoka kwa Itutu tukawasikiliza wananchi.
Yeah.
Nadhani tutoke kwa muda huu, tutoke chini kwenda juu. Tuanzie hapa mwishoni. Ni sawa mazoezi zaidi ya moja kuwa eneo moja kwenye kipindi hiki?
Yeah. Ya, nashukuru sana Kisa na niwashukuru sana wasikilizaji wetu kutoka kule Wazo ambao wamekuwa na maoni yao katika kituo ambacho wanaendelea kujiandikisha na matukio mengine yakiendelea. Ya kimsingi zoezi letu la uandikishaji wa wapiga kura halisimamishi maisha mengine kuendelea. Kwa maana huduma zingine kwa wananchi za muhimu bado zinaruhusiwa kuendelea. Cha msingi kilichopo tu ni kwamba katika maeneo yale ni kuendelea tu kutoa ufafanuzi mzuri wa watu kujua ni jambo gani wanalifanya na kwa wakati gani. Kimsingi tumepata hayo maoni na nafikiri tutaendelea kuyafanyia kazi kwenye kupitia halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, hapo ni kule Wazo, kuendelea kuweka namna ambayo ni nzuri. Lakini tumeambiwa pia hapa na wananchi wetu kwamba lile zoezi la kula vyeti vya kuzaliwa linamalizika leo. Kwa nafikiri kuanzia kesho na kesho kutwa hakutakuwa tena na hizo sintofahamu ambazo pengine zinachanganya wananchi. Na kimsingi ni kwamba kama nilivyoeleza, huduma lazima ziendelee na tuombe tu wananchi ambao wamechanganyikiwa, tunaomba radhi kwa hilo.
Kweli lazima
Maana wapo ambao pia wanaweza
Ila Mr.
zikuchanganye.
Steve, licha ya kwamba hamsimamishi shughuli, kwa unyeti wa hili swala na pressure yake, unadhani ni sahihi kweli? Kwa sababu mtu anakaa pale, hivi vyama vimeweka mawakala. Mtu wa Chadema anakaa, anaona mtu anatoka Bunju anakuja, mtu anatoka Boko anakuja, anatoka Bagamoyo anakuja kufuata cheti, lakini sasa sometimes naye anapata machale.
Yeah. Nakuja. But
Alafu pia kwenye kuandikisha, waandikishaji wenu wale huwa hawamuulizi mtu.
yeah. Labda
Huwa akifika pale anauliza tu majina yake, anaondoka.
yeah, kwa sababu kuna utambulisho. Wale waandikishaji wetu hawezi kuuliza sana kwa sababu hatakiwi kuhamasisha na kuanza kuuliza maswali mengi, na kwa sababu ana utambulisho, ana t-shirt, ana kofia na kuna alama za kuonyesha kwamba hiki ni kituo cha kupiga kura. Kwa hiyo wanaamini anayekuja pale ni mtu wa kujiandikisha. Lakini pia niseme kwamba hili swali sio la kuchanganya. Sasa kama na benki, kiingia benki kuna dirisha la kutoa fedha, kuna dirisha la kupata mikopo, kuna dirisha jingine. Kwa hiyo ni swala tu mtu anaweza kaingia benki lakini akajipatia huduma ambayo anahitaji. Kwa hata katika eneo hili la Wazo tunategemea wananchi waende tu katika maeneo kulingana na mahitaji ya huduma zao. Na kimsingi kuna baadhi ya maeneo na huduma, kwa mfano vyeti vya kuzaliwa, inawezekana kuna mtu akikosa huduma hiyo leo pale Wazo, inaweza ikamwathiri sana kama tungesimamisha kabisa hilo zoezi lisifanyike kwa sababu ya huduma pengine anazotegemea kwenda kuzipata. Mtafahamu sasa hivi wanafunzi wanaanza kufungua vyuo, ni moja ya mahitaji yanayohitajika vyeti vya kuzaliwa na mambo kama hayo.
Vyuo.
Kwa watu wanaenda kupata hivyo vyeti kwa ajili ya huduma mbalimbali.
Sasa samahani Mr. Frank,
Yeah.
Kwa sababu
tutarejea muda mchache ujao.
Yeah.
Ngoja tusome habari hapo. Kuna majibu mengine utajibu hapo baada ya news update.
Yes. Yeah. Nashukuru.
naona hapa kwenye ukurasa wa YouTube, kwa nini TAMISEMI wanafanya kazi kwa maagizo ya CCM? Anaitwa Xmed Kali ameuliza hapo. Sawa, mnaagizwa, mtatujibu baadaye. Lakini pia nimekuona Mshamu Mpalama Anasema sio huku tu, hata mtaani kwetu tumekuwa tukishuhudia wanafunzi makundi kwa makundi wametolewa shule kuja kuandikishwa kuanzia kidato cha pili, cha tatu hadi kidato cha kwanza. Sasa Mshamu Mpalama, napenda mtu akisema anatokea wapi, ili kama ni changamoto basi mtaalamu mwenyewe ajue inatokea wapi. Haya, saa 2 kamili ni muda wa news update. Tunarudi.
The Interview.
Kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, Tanzania. Ikipepea live, hii ni EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, together tunawakilisha. Hii ni EastAfricaRadio News Update.
Wananchi wa kijiji cha Itumba kata ya Chalangwa wilaya ya Chunya mkoani Mbeya wamesusia zoezi hilo kwa madai ya kuwa kitongoji chao cha Simbalivu kimepelekwa katika kijiji cha Sagambi kata ya Sangambi wilaya ya Chunya bila wao kushirikishwa. Wakizungumza na EastAfricaRadio, wananchi wa kijiji cha Itumba kata ya Chalangwa wameonyeshwa kutoridhishwa na uamuzi wa kuhamisha kijiji chao bila wao kushirikishwa, huku wakieleza kuwa hawatajiandikisha mpaka serikali itoe majibu.
Sisi tunachagua kitu kimoja, hatutajiandikisha. Hatutajiandikisha mpaka pale ambapo viongozi watasikia sauti zetu, waje mkuu wa wilaya, haje yeye hapa mwenyewe atuambie kuna shida gani.
Wanatuvuta vuta, yani miaka yote hii tulikuwa safi, tunaenda vizuri, tunafanya maendeleo safi, lakini nashangaa sasa wameanza kutuvuta.
Alafu jambo tunasikitisha lingine kwenye ile barua kuna sahihi za watu wawili tu. Ndio kitu ambacho sasa kituingia akilini. Yaani watu wawili wameweka sahihi kuthibitisha kwamba kile kitongoji yale mazungumzo yalikuwa halali.
Nimekuwa kiongozi zaidi ya awamu 5 kwenye udiwani na nimeongoza kwa kupitia mipaka hiyo. Sasa wanapovunja au kubadilisha, kwa nini wasikusanye pande zote mbili?
Hata kwa nani wangu tumizika hapa Charangu, nani Charangu hapa. Sasa mahajabu leo hii wanasema sisi tuko Sangambi. Je, kwa njia zipi? Hapa tunauzwa kama ng'ombe.
Kwa maana hiyo basi walimdanganya Mheshimiwa Rais kwamba Charangu na watu 12,000 wakati walihesabiwa na watu wa Simbalivu ambao wanasema wako Sangambi walihesabiwa huku Charangu.
Jumla ya wahanga 94 wa usafirishaji haramu wa binadamu wamerudishwa nchini kutokea India, huku serikali ikitoa wito kwa watu wanaotaka kwenda kufanya kazi nje ya nchi kufuata utaratibu, ikiwemo kufahamu kampuni wanazoenda kufanyia kazi kama zimesajiliwa kisheria. Hayo yamesemwa na afisa mwandamizi wa sekretarieti ya kuzuia na kupambana na biashara haramu za usafirishaji wa binadamu, naibu kamishna wa jeshi la magereza Ahmadi Mwedadi, wakati wa semina ya kupambana na biashara hiyo iliyotolewa kwa wawakilishi wa viongozi wa mashirika yaliyopo nchini chini ya Umoja wa Mama Wakuu wa Kanisa Katoliki kutoka mashirika ya kitawa, huku washiriki wao wakieleza umuhimu wa semina hizo.
Jitihada za serikali ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaotafuta kazi hususan nje ya nchi wanafuata utaratibu ambao umewekwa na serikali, na utaratibu huo wa kisheria umewekwa kwa lengo la kumlinda Mtanzania ambaye anatafuta fursa za ajira nje ya nchi. Kwa hiyo ni vyema Watanzania hususani wanawake, wasichana, mabinti wanaopenda kwenda kufanya kazi nje ya nchi, ni vyema wakafuata huo utaratibu uliowekwa na serikali. Tofauti na hapo, watajikuta wako wamesafirishwa kiharamu. Kusafirishwa kiharamu maana yake ni kwamba umesafirishwa bila kufuata taratibu za kisheria. Matokeo yake au madhara yake, ukifika kwenye nchi unayopelekwa, kweli utapata mateso ambayo utayajutia, na wakati mwingine wengine wanaathirika, wengine mpaka wanaweza kupoteza maisha.
Mkazi mmoja mkoani Lindi amefariki dunia baada ya kuugua ugonjwa wa kipindupindu, huku wengine 24 wakiendelea kupatiwa matibabu mara baada ya kugundulika kuwa na ugonjwa huo. Hayo yameelezwa na mganga mkuu wa mkoa wa Lindi Heri Kagia wakati akizungumza na wanahabari juu ya mwenendo wa ugonjwa huo, ambapo ameeleza wagonjwa hao wamebainika katika kijiji cha Zinga Kibaoni kilichopo kata ya Miguruwe wilaya ya Kilwa, huku sababu zinazopelekea kuenea kwa ugonjwa huo ni uchafuzi wa mazingira na changamoto ya maji safi na salama. Hii inakuwa ni mara ya pili kutokea kwa mlipuko wa ugonjwa huo wa kipindupindu mkoani Lindi, ambapo kwa mara ya kwanza uligunduliwa mwezi Juni na takribani ya wakazi 163 waligundulika kuugua. Huu ni mwisho wa News Updates. Jina langu ni Runama Bai. Endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
News Update. 101.1 EastAfricaRadio. EastAfricaRadio. Mbeya. EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill. Dakika 0 tu. Tunarudi. Dakika 120 za kisport zilizoshika viwanjani siku nzima.
Shindana siku zote na mamlaka, utakuja utaumia.
Simba hata akicheza na wagonjwa kutoka Muhimbili, mimi nitashangilia tu wagonjwa. Hii mechi imechezwa mwezi wa Ramadhani, majini yamelala, kila kitu hakipo. Kila mwaka wanatukwepa Ramadhani. Sisi tunaomba Mungu tu, Mwenyezi Mungu tuletee mechi mwezi wa Ramadhani. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu utupe nini sisi?
Mbungi itaanza kupigwa viwanja vya nyumbani kwenye gridi ya taifa.
Hawana hela ya kumlipa Kibu. Kibu ndo the most expensive local player. Kibu Dennis ana mshahara mkubwa vibaya mno. Kaka, Simba ni hatari.
Tuliwajaza kwa Rastafari wakatoka juu juu. Mahela kibao. Rastafari acheze Yanga kweli? Yaani Yanga
Bila kusahau uchambuzi wa wafalme wa michezo ndani ya viwanja vya mbele.
Max Verstappen for the first time ever is champion of the world.
Kwa taarifa na uchambuzi wote wa michezo, usikose kusikiliza Kipenga kila siku ya Jumatatu mpaka Jumapili kuanzia saa 1 usiku mpaka 3 kamili usiku ndani ya EastAfricaRadio.
Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
The feeling of good music.
Congratulations, my friend.
Baby, don't whine pan your seat, come give me that. Jump up on my body like animal.
No limwata, oh shata, shata. No
Travel around the world, I know cost. But if I climb the train, it don't pass you. Travel around the world.
EastAfricaRadio. Together tunawakilisha.
Haya ni saa 2 dakika 8. Asante sana kwa kampani yako. Asante kwa kuchagua kufuatana na sisi kupitia ukurasa wetu wa YouTube. Tuko live na waona hawa na maswali yenu sinawaulizia hapa eh.
Sasa.
Leo siache kitu. Haya, sasa tuanzie kule ili nisisahau.
Alikokuwa anaendelea kujibu.
Afu haya kwenu haya ya Axmed na Mshamu pia yatajibiwa hapa. Haya, Florian aliuliza kuhusu mambo ya kura. Mambo ya kujiandikisha kule. Swali la mwanzo kabisa tuanze nalo sasa.
Ya kimsingi Florian alionyesha watu wanaendelea kujiandikisha katika kile kituo, lakini kulikuwa na mchanganyiko kati ya kituo kile kina vyeti vya kuzaliwa wanaandikisha pia na kupiga kura. Kama nilivyoeleza awali, mazoezi ambayo ni ya msingi tu, ni huduma. Watu wasisite, waende tu wapate maelezo sahihi na waweze kupata huduma ambayo ni sahihi kulingana na maeneo yao.
Ni sahihi.
Lakini nafikiri pia kulikuwa na sasa.
Swali la Itutu ABC.
Swala la Itutu kutoka kule Mwanza. Tunashukuru sana kwa maoni yake na maswali yake pia ya msingi kama kiongozi katika eneo lile. Jambo la kwanza alionyesha kwamba TAMISEMI tumehodhi uhamasishaji. Tumelishika sisi wenyewe, lakini kimsingi niseme swala la uhamasishaji halijahodhiwa na ofisi ya Rais TAMISEMI, liko wazi kwa wadau wote kama tulivyokubaliana katika kanuni yetu, na ndio maana hata ulisikia waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa alitangaza kwamba kuna sasa zaidi ya 83 asasi za kiraia ambazo zileta maombi ya kupata vibali vya kutoa elimu ya mpiga kura.
Okay.
Wamepewa vibali na wanafanya majukumu yao kulingana na mazingira yao.
Okay.
Lakini vyama vya siasa vyote vinaruhusiwa kulingana na kanuni yetu kuelimisha watu na wadau mbalimbali. Kwa hiyo hata mwananchi mmoja mmoja anafanya. Labda TAMISEMI tu itokee kwamba tumekuwa labda zaidi kwenye vyombo vya habari kuliko wengine, labda ndio tunaonekana zaidi, lakini kimsingi si pia tunafanya wajibu wetu kuelimisha wananchi na kuwatengenezea mazingira ambayo ni wezeshi. Kulikuwa na hoja ile ya kujiandikisha kwenye daftari kwamba kulikuwa na watu siku ya kwanza walikuwa 688, kwenda kesho yake wakaonekana wako 860.
Nasema asubuhi tu.
Asubuhi ile tumelipata hilo jambo, lakini mimi niwatoe hofu wananchi kwenye jambo kama hilo kwamba ndio maana kwenye kanuni zetu ambazo tumetengeneza na wadau wote tuliweka muda wa kubandika Ile orodha ya wapiga kura na itahakikiwa. Kwa hiyo kama kuna mamluki yoyote, ndipo muda mwafaka wa wapa pingamizi na kutoa. Tuna muda wa siku 7 ambayo ile orodha itabandikwa. Kwa hiyo watu watulie tu.
Oh.
Wewe kama unamwona kuna mtu amejiandikisha ambaye siye, wewe tulia tu. Baada ya zoezi la kuandikisha ikibandikwa tu orodha, kuna utaratibu mzuri wa kutoa pingamizi kwa waliojiandikisha katika ile orodha ambayo sio sahihi. Sasa hivi watu wengi wamekuwa na wasiwasi, labda yule, labda yule siye ndiye, lakini nafikiri ikifika muda mwafaka watulie, tutahakiki hiyo orodha vizuri, na pia hata takwimu zitatoka vizuri kwa kila kituo, watu wakijua kwamba hii ndio orodha yetu ya kujiandikisha. Na tutaomba zoezi lifanyike kwa watu wa mtaa husika. Kwa sababu tunategemea watu kwenye kitongoji husika na mtaa husika ndio wanaofahamiana, wanafahamiana pale, wahakiki vizuri.
Tunajuana.
Lakini pia wasiwe na wasiwasi wowote, kwa sababu tunawaambia wananchi wetu wakajiandikishe katika orodha, hata kama umehamia kwenye ule mtaa au kijiji siku hiyo. Kabla ya tarehe 20 unaruhusiwa kwenda kujiandikisha. Na utakao kutambulisha ni wale unaoishi nao, kwamba huyu ni kweli ni mpangaji, kaja jana tarehe 19, kahamia nyumba ya mzee fulani, utaweza kuandika, utaweza yatapunguzwa kama itajitokeza watu watapata pingamizi.
Kabisa. Kwa hiyo majina yanaweza yakapunguzwa huko. Mamluki.
Watapata pingamizi. Lakini pia kulikuwa na swala lile la na hili swala liko kikanuni kabisa, na watu watakuwa wako huru kutoa mapingamizi yao na yataweza kushughulikiwa. Lakini pia kulikuwa na swala lile la ambalo linaenda na uandikishaji kwamba kuna makundi ya wanafunzi wanaandikishwa.
Kabisa. Na
Yanauliza Ya.
wakati unajibu hili natamani tuunganishe hili tuende pamoja.
Ya.
Kutoka Moshi Kibororoni anasema kuhusu wanafunzi kuandikishwa chini ya miaka 18 sio la kupuuzia, ni wengi mno huku kijijini kwetu.
Na.
Lakini pia aliuliza Msham Mpalama anasema hata huku mtaani kwetu wameshuhudia wanafunzi makundi makundi makubwa wakitolewa na kuandikishwa.
Ya, kuandikisha wanafunzi imekuwa ni hoja ambayo imetokea katika maeneo, lakini tutambue kwamba wananchi wote wana haki ya kuandikishwa na iko haki yao kikatiba. Swala linaloonekana pale ni wanafunzi, lakini kama huyo mwanafunzi ana umri kuanzia miaka 18 anaruhusiwa kwenda kujiandikisha katika eneo lake. Sasa kuna wanafunzi wa kutwa watajiandikisha katika mitaa yao wanakoishi, lakini kama kuna wanafunzi wa bweni, aidha shule ya sekondari au kama kuna chuo, watajiandikisha katika mtaa ile taasisi ilipo.
Ndio.
Ya kimsingi watu wasiwe na hofu. Hao wanafunzi wamejiandikisha, na kama una wasiwasi na umri wao, uzuri watakapobandikwa ile orodha na umri utaonekana. Kwa kama mtu utakuwa na wasiwasi na umri kwamba maana ile orodha ina jina la majina yako matatu na umri wako.
Ah.
Kwa hiyo kama mtu atakuwa na wasiwasi na umri kwamba huyu bwana hapana, hana miaka 18, ndipo yule msimamizi msaidizi na timu iliyopo pale wataomba uthibitisho wa yule aliyeandikishwa.
Okay.
Kwamba hebu wewe wamekupinga kwamba huna miaka 18, tuletee uthibitisho wako wa cheti cha kuzaliwa wa umri wako, kama cheti cha kuzaliwa na vyeti vingine ambavyo itakuwa rahisi kuweza
Wa umri. Aha.
Mm.
kuonyesha umri. Ya kimsingi, na tunaendelea kuwapa nafasi ni vijana, tunapenda watumie nafasi waone na wenyewe wanapaswa kushiriki katika masuala mazima ya kufanya uchaguzi.
Mm. Mm.
Okay.
Lakini pia kulikuwa na swala lile la umuhimu wa kujiandikisha. Kimsingi uchaguzi huu ni wa ngazi za msingi kabisa, na tunaanza kutayarisha viongozi ambao watakuwa ndio wa kwanza kutuhudumia tunapotoka kwenye makazi yetu.
Mm. Kabisa. Mm.
Unapotoka nje ya mlango wako, hawa ndio viongozi wa kwanza kutuhudumia.
Ndio.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuwachagua viongozi ambao tuna uhakika watakuwa ni bora na wa kutusaidia katika jamii yetu.
Mm.
Tusiliachie hili jambo tu kwa dharau kwamba hata nisipojiandikisha. Unaona nchi nyingine anasema hata nisipojiandikisha, yani sioni tofauti.
Mm.
Sasa.
Unaona bwana Exaud anasema yani sioni tofauti yoyote. Anasema kisa nikienda kujiandikisha mimi sioni. Cha msingi ni kwamba wamesahau mazingira yaliyojengwa awali. Hao viongozi waliopo sasa ambao wanaenda kumaliza muda wao walitengeneza mazingira, kwa mfano mdogo, wametengeneza mazingira ya ulinzi na usalama katika mtaa.
Mm. Mm.
Ndio maana kisa wewe sasa hivi unakuja hapo unatoa huduma hii ya kuhabarisha umma, kwa sababu una uhakika pale nyumbani kwako pako salama.
Mm. Mtangazaji. Uzishirikishi. Mm.
Lakini pasingekuwa salama, usingekuwa na amani ya kufanya vitu vyako. Kwa watu wengi wanafanya shughuli zao, wanaona mambo yanakwenda, ni kwa sababu pia walishatengenezewa mazingira ambayo ni wezeshi.
Kabisa.
Lakini pia kulikuwa na msikilizaji mmoja aliyeuliza kwa nini tunafuata maelekezo ya Chama cha Mapinduzi na maagizo ya Chama cha Mapinduzi.
Mm. Anaitwa Axmed Kali.
Medical.
Mm.
Kimsingi niseme Uchaguzi huu na sisi ofisi ya TAMISEMI unaongozwa na kanuni za uchaguzi.
Mm.
Kanuni za uchaguzi kama nilivyoeleza awali zilitengenezwa kwa wadau wengi, wakiwepo vyama vya siasa, mashirika yasiyo ya kiserikali, madhehebu ya dini tulitengeneza.
Mm.
Kwa sisi tunachokifanya kama ofisi ya TAMISEMI ni kufuata kanuni za uchaguzi na hatufuati maagizo ya chama chochote, ila tunapokea mapendekezo kama ambavyo hata mlimsikia Mheshimiwa Waziri, vyama vilivyokaa kwa pamoja katika umoja wao wakasema katika baraza lao, wakasema bana, tunaona kuchukua fomu ile tarehe 1 Novemba, hebu iangaliwe vizuri.
Chote. Mm.
Na utaona juzi imerekebishwa na sasa wameambiwa kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 1 wamepewa siku.
Mfanya marekebisho mpaka tarehe 1.
Kwa hiyo sisi ofisi ya TAMISEMI tunapokea maoni ya vyama katika kuhakikisha kwamba tunaboresha, na tunashukuru kwamba vyama vingi vimeendelea kuleta mapendekezo yao na tunayapokea na tunayafanyia kazi.
Mm. Unafanyia kazi.
Na sasa tu ni mchakato wa kuandikisha, bado tutakwenda kuona hiyo orodha waliojiandikisha, kutakuwa na kuchukua fomu, kutakuwa na wakati wa kampeni.
Mm.
Kwa hiyo tunaomba tuendelee kushirikiana na wadau wote kuhakikisha kwamba tunafanya uchaguzi mzuri katika nchi yetu, kupata viongozi ambao watatusimamia katika miaka mingine mitano.
Kwenye uhakiki
Yeah.
Yeah.
nini kitakuwa cha tofauti kwenye kujiandikisha? Sijaulizwa kitambulisho, sijaulizwa chochote, ni mimi tu na jina langu nimeenda nalo pale.
Yeah. Yeah.
Kwenye uhakiki nikienda kuhakiki, nini kitakuwa cha tofauti kunithibitisha kwamba huyu ni Kisa na huu ndio umri wake na ni mkazi wa hapa?
Mkazi wa hapa.
Okay. Kisa kimsingi watu wataenda kwanza kuhakiki wao wenyewe kwamba mimi nilijiandikisha, je, jina langu lipo?
Mm.
Maana wengine wanakuwa na wasiwasi kwamba inawezekana jina langu likakatwa likaondolewa.
Mm. Mm.
Wengi wataenda kwamba kujihakikisha kwamba wao wenyewe kwanza, je, wapo? Lakini pili, watakuwa ni wakazi wa mtaa ule, kuona kama wana wasiwasi na jina la mtu, ndipo watataka mtu huyo aje na athibitishe.
Mm. Mm.
Sasa pale ndipo ambapo kisa vile vitambulisho vingine vitaanza kutumika.
Mm.
Lakini hata pia wananchi wenyewe, kwa mfano mtu anauliza, huyu bwana tuna wasiwasi ni mkazi wa eneo hili, wataulizwa wewe unakaa unaishi nyumba ipi? Wale wanaoishi nao ndio watakuwa mashahidi kabisa wa kwanza kusema bwana huyu, hata bila vyeti, kwamba huyu kweli ni mkazi wa eneo hili, na mambo yatakuwa katika muundo unaofanana na huo.
Muundo huo.
Labda
Tunalalamika wapi?
Yeah.
Kwa sababu naona malalamiko mengi tunayakuta Instagram kwenye
Okay. Yeah. Okay, kimsingi tunashukuru kwa fursa wananchi wanaendelea kuipata kwenye mitandao ya kijamii na wawe huru tu kutoa mapendekezo yao na maoni yao katika mitandao.
Mm.
Pia nayo ni nafasi ya kutoa
Mm.
Yeah.
maoni, wawe huru kabisa. Kimsingi tuna wasimamizi wasaidizi katika vituo, kwa kama mtu anahitaji kumuona moja kwa moja anaweza akafika. Kuna wasimamizi wasaidizi kwenye level za kata zipo, na pia tuna wasimamizi wenyewe kwenye ngazi ya halmashauri wanaruhusiwa kwenda kufikisha malalamiko yao. Lakini pia katika ngazi ya kitaifa tuna waziri wa nchi ofisi ya TAMISEMI, pia naye anapokea, na katibu mkuu anapokea maoni mbalimbali, na watu wawe huru kuyafikisha na
Mm.
Kuna namba maalum labda?
watapata.
Utaja vyeo hapa.
Au
Kwa ofisi ya Rais TAMISEMI tuna namba ya huduma kwa wateja
Yeah.
Okay.
ambayo ipo, ambayo wanaweza wakaipiga na iko kwenye website yetu tu.
Mm.
Kwa haraka wanaweza wakaweza kuitumia namba hiyo ya, na wakaweza kuipata.
Mm. Tatutajia.
Ngoja nitaitazama hapa na
Okay.
Eh.
kama itakuwa jirani nitaweza kushare, lakini tukienda kwenye website yetu tunaweza kuiona tu kwa haraka, lakini tuna Instagram yetu na tuna Facebook yetu kwa watu wengine mitandao ya kijamii wanaweza pia wakaweza kufanya mawasiliano hayo
Mm. Upo pia.
Naam.
na tunayapokea.
Mr. Steve, mimi ni mmoja kati waliojiandikisha na unaona ushahidi huu hapa.
Yeah. Yeah.
Hapa ni Tegeta Mkanada.
Lakini nakuona Samson kama ulikuwa nilikuwa siona video vizuri. Nataka nione mpaka unavyo sign. Lakini na
Si akalipita.
Hapa ninakaa na saini.
yeah, nakushukuru sana kwa.
Nasainishwa na dada. Japokuwa nilivyoshare video kuna watu wameniponda bwana, hiki kituo kipo kama maporini.
Yeah.
Unaona nyasi hizi?
Okay.
Tulikosa eneo, lakini issue ni kujiandikisha.
Kimsingi Samson hamkukosa eneo. Yaani hayo majani yes inaweza kawepo, lakini hayakuwa yenye kizuio unapotazama hiyo
Mtaa mzima mkose eneo.
Hajanizuia.
video, lakini yeah.
Unajua hapa ukifika unaona huyu dada haichukui dakika moja.
Yaani moja mbili watu wamemaliza.
Unauliza majina yako na nini?
Kimsingi maeneo ya vituo yamechaguliwa, yalipendekezwa kwanza ya maeneo yanayofikika, maeneo ya umma, lakini kama eneo hatuna eneo la umma, ilikuwa ni mjadala wa vyama vya siasa na mwandikishaji pamoja na msimamizi au msaidizi katika eneo lile, wanachagua wenyewe, wanapendekeza.
Okay.
Kama nilivyoeleza pale Kipawa, Waliweka upande mwingine wa barabara. Walivyoona kwamba eneo hili bwana tutapata watu wanakuwa na ugumu wa kufikika, wao wenyewe wakajaribu kwamba sasa tutoe hapa tuipeleke.
Hiyo hoja samani na kuingilia, hiyo hoja imeibuka Manyara.
Okay.
Wametoa maoni kituo kipelekwe karibia na stendi pale Manyara.
Yeah. Okay.
Mohamed Chumvi alituambia kwa sababu kuna eneo wamejificha, kuna eneo wanaweza kaenda pale.
Okay. Okay, yeah. Kama unaona wananchi wakiona hapa wananchi wafikiki wamelalamika, wanajadiliana na wanapeleka kwa uzuri.
Sasa kwa nini nimekuonyesha hii video? Kwa sababu huu ni ushahidi, amejiandikisha.
Yeah. Yeah.
Kisa naye amejiandikisha kwake pale.
Okay, nashukuru sana. Yeah.
Sasa issue iko kwamba kuna mwingine, unajua wakati naenda kujiandikisha nilikuwa na mtu mmoja akaniambia.
Yeah.